Anakuja paka hapa. Nataka Husna mtoe aende naye kule. Unajua kimenuka huko. Si unajua? Kimenuka, mama shindwa elezee. Sasa wewe utamtoa Husna. Manake utamtoa Husna liko yani.
Simpe hata chance pia aongee. Mpe time aongee. Sema ako wapi Husna?
Lakini Jack,
Ah, Jack nini? Jack nini? Jack nini? Jack nini?
na sasa siwache niongee.
Ah.
Mpe time aongee.
Wewe ongea nini mama, mtoe Husna huyu mama.
Mimi nilikwambia umzabe makofi
Mama niko na wewe mama.
Kwa
kitambo, wewe pia nao
Eh?
nini hutaki
Nini?
unamuogopa ogopa
niongee?
Kitu gani?
hapa.
Kitu gani? Kitu gani? Wewe unajifanya macho makavu. Si ndio?
Sijifanyi macho makavu.
Paka waambua kitu unashindwa ku
Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa single daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami.
Na sometimes unaweza kaa chini uangalie yote. Sina la kusema mimi. Sina mengi. Lakini nataka niwapee kitu moja ambayo itawasaidia kwa maisha yenu. Hata wewe Jack ambao umeketi hapo. Wakati mwingi wazazi wetu ni wa muhimu. Ni wa muhimu. You can go everywhere to look for your parents. You can go everywhere. Unaweza pita mashimo yote kutembea, yote upande milima. Like this story about the lost son. Wakati alipoenda, tunaona kana kwamba hii story ni inamwelekeza Jack. Hii story. Alipewa every document, kisha mamake akanawa mikono. Naye yule mtoto ambaye aliyetoroka kwao, naye akapewa mali, akaenda zake. Lakini wakati alipogundua, alirudi akinyenyekea. Naye Jack sijui kama atarudi chini kwa miguu zake, ama atainua mikono, ama atapiga makofi, ama atafanya nini. Lakini nikiangalia pia ambaye anayesaliwa na mzazi ama na mama, hata Biblia inasema kama umesaliwa na mama, kama umesaliwa na mama, wewe si mjinga. Wewe si mjinga. Mtu ni kujiwekelea kana kwamba yeye ni mjinga. Tukiwa na Jack hapa tumeketi, nina maswali kidogo before nipe mama nafsi anza kuongea. Jack,
Naam bwana.
mimi tumeketi hapa na wewe, tumekuwa kwa muda na tumejuana kwa muda mrefu sana,
Kweli kweli.
lakini Kupotea mara moja si kupotea kila siku.
Kweli.
Mimi naweza ingia town nitembee nipotee, but tukiangalia pale town pia unaweza sunguka usunguke, lakini utarudi pale wapi?
Naam.
Pale pamoja, pale pale tu.
Watu wasema mwendetezi na omo marejeo ngamani.
Ndio the same same thing nasema tukiwa town pale inaitwanga CBD, si ndio?
Ndio maana yake yani.
Ukiwa pale uanze kusunguka, uingie wapi, uingie Moi Avenue, upande uende wapi, but the same same time utajipata ukiwa wapi? CBD.
Kweli.
The same pia wewe utajisunguza, utajisunguza, lakini utarudi nyumbani.
Kweli.
Chak, unajua kuna mtu ambaye aliyeniambia kitu moja na sitawahi sahau. Kukosa siku moja haimaanishi umekosa siku zote.
Kweli, kurudia kosa ndio kosa.
Na ukirudia hilo kosa itabidi upigwe. Na kuketi hivi nikaangalia mama pale, nikamwona tu akanawa mikono kwako, akasema hataki stori zako. Lakini kisha mama pia kuna siku ambazo zimepita akasema jaribu mguze mtoto wangu. Lakini wewe uko tu pale, haujui pale mama yako anapokaa, haujui kitu ambacho anachokula. Akakupea kila kitu ambacho ilikuwa inakuhusu, lakini ukamwacha mamako atoka ende. Na huyo mama ndio mzazi wako, hutaita mamangu mamako. Chak,
Naam.
it's an emotional way, but pia mimi huwa na feel. Sisi ambao tuko hapa pia, hata our fans pia wana feel. Wana feel. Ama wewe hujai feel yoyote. Wakati mamaka anakukabidhi kila kitu ambao documents zote ambao mmetafuta, ambao hata yeye ndiye alifanya ukaenda ng'ambo, you don't feel anything.
Mimi uka chini hadi na shauri moyo wangu kabisa yani. Nasema ningalijua, ningesikiza mama. Kikweli yani, ningemsikiza mama. Ningalijua. Baada ya kushauri moyo wangu.
Mama, umefika.
Naam. Nimefika babangu.
Na nashukuru sana kwa kufika.
Asante.
Maana umetupigia simu ukasema unakuja na una jambo la kusema. Bila shaka pia mimi nikasema heri tukusikie. Maana unaweza kuwa na jambo muhimu la kusema.
Mimi hata kuja sana sikuja ati sababu ya Jack. Nimekuja hapa juu mara mbili tatu nishakuja hapa napata Mamuu. Kumaanisha Jack nikitaka Mamuu Jack anaweza nipatia Mamuu haraka.
Ukweli.
Lakini kabla nifike nikafikiria tena si niko na namba ya Mamuu, nikampigia, tukaongea, nikamwambia tukutane wapi?
Hapa.
Kwa Jack, ingaje sijamwambia kenye namuitia. Lakini baba, mimi kenye kimenileta hapa si mambo ya Jack, ni Mamuu anipatie Husna.
Husna tena mama.
Unanisikia? Nilikuwa tu kwa shughuli zangu, shaekelea marago yangu ya kufuturu jioni na ngoja yaive, nikachukua simu. Siku hizi paka nimekuwa kizungu mnaita addicted ama nini na hiyo show zenyu.
Addicted.
Si niliwaambia hata hizo show zenyu nimeona zinanifuata kuliko familia yangu. Juu hizo show zenyu zinanipatia yani siri mingi nazipata kwa hizo show zenyu hata kuliko hao wenye nilikuwa nimeweka karibu. Nikachukua simu mwenyewe nikaanza kuangalia. La kustabisha nini? Mlikuwa mnaangalia simu ya mami jana, si ndio?
Ukweli.
Kuangalia simu ya mami sikuwa nashuku kitu juu tayari walishanisaliti, sikuwa naona jambo lolote geni. Hata kama wangenisaliti tena kwa hiyo simu, lakini kenye kilinishtua ati Paloma na Husna wanaishi kwa nyumba ya mama.
Mama toka lini?
Unataka kuniambia toka jana hujaingia mtandaoni mwanangu?
Mama, naota ama ni ukweli? Mambo anasikia ni ukweli ama ni vipi?
Wallahi bilahi mimi siwezi danganya, leo ni siku ya Ramadhani.
Ah, mama, mama, mama.
Na niwache maharagwe yangu jikoni nikimbia hapa. Wewe uone hata venye nimevaa. Mimi sikuwa mtu wa kutoka.
Mama. Mama, ni ukweli umesikia habari hizo kweli? Nani kakwambia?
Amuku sanitize, sijui kusanitize ama sijui kukagua simu.
Asalala.
Tulipitia.
Mama, mama nakusupport kama Husna yuko hapo basi natoka.
Nasema uongo? Mimi naweza kukudanganya? Mimi nakwambia nani Mamu akuje anipeleke mahali Husna yuko nichukue mtoto wenyewe nimrudishe Mikindani.
Mama mregesha, hata nauli natoa mregesha kabisa. Mama sasa weje weje sasa.
Unataka kuniambia toka jana hujaingia mtandaoni wewe?
Yaani Mamu,
Paloma, Husna, nyumba moja.
Paloma, chumba kimoja. Nyumba moja chumba kimoja.
Sijui ni mimi najuaje? Mimi sijui kwa Mamu. Lakini wanaishi pamoja. Na mimi sijaambiwa na mtu, nimeambiwa na mtandao. Sasa kama hawa watu wa mtandao wamenidanganya pia wako hapa wataniambia.
Sasa mama tufanye hivi mama. Mama moja kwa moja.
Mimi nishapigia Mamu mpaka nimemwambia apande pikipiki daladala.
Yuaje hivi? Inamaanisha yuko njiani, sio?
Apande afike hapa nitalipa nauli mwenyewe.
Mama.
Nimemwambia hata nauli asilipe, akifika hapa niite mtu wa nini.
Sasa mama acha nijiandae twende.
Tunaenda wapi wote na wewe?
Twende naye pamoja kabisa.
Haya.
Eh.
Jiandae haraka haraka.
Maana nataka jiandae twende pamoja.
Eh?
Twende pamoja. Ah, Husna yu wapi yu? Ndio
Mamu, hebu nipatie Husna. Nipatie mtoto wa wenyewe.
Utasema Husna yuko wapi?
Mama, Husna tena.
Utasema Husna yuko wapi?
Nipatie Husna wewe.
Sema Husna yuko wapi?
Husna yuko wapi?
Wewe kujitia macho makavu utasema Husna yuko wapi? Mama huyu lazima atoe Husna yuko wapi?
Wewe mimi mtoto mwenzako. Nitoke mahali nimetoka nikupigie simu ukuje kuanza kuningolea ngolea macho hapa. Husna yu wapi?
Yaani umemficha Husna yeye?
Husna yu wapi wewe?
Mama tena mambo ya Husna.
Nitakunyonga wewe, si unanijua mimi. Unataka nifungue? Unajua nikimpiga sasa nitafungua Ramadhani yangu itaenda saumu yangu itapotelea.
Utasema Husna yuko wapi? Mama kaa chini, mama kaa chini. Mama kaa chini.
Husna yu wapi wewe?
Mama kaa, najua saumu kali, mama kaa chini.
Hey.
Sema Husna yuko wapi?
Jack, Husna tena.
Husna yuko wapi? Husna yuko wapi?
Wekelee kofi huyu.
Husna yuko wapi? Husna yuko wapi? Husna yuko wapi? Kaa chini hapo, Husna yuko wapi?
Kai.
Husna yuko wapi? Husna yuko wapi? Utasema Husna yuko wapi? Utasema Husna yuko wapi?
Mimi
Tena mambo na Husna.
Yaani unafanya macho makavu sio?
nitaharibu paka hii saumu mimi.
Na wajua Husna yuko wapi?
Hii saumu.
Mama ana saumu sasa hivi. Sema Husna, tusumbuane. Husna yuko wapi? Utasema Husna yuko wapi? Yaani nasikia eh?
Hey.
Eh.
Yaani umemficha Husna.
Tena mambo na Husna.
Husna yuko wapi?
Kai mama, umenipigia simu tena mambo na Husna.
Utasema yuko wapi?
Unataka niamke?
Sitaki wa
Nisimame?
Mama huyu lazima amtoe, lazima amtoe Husna huyu.
Si uniambie Husna yuko wapi, roho safi nimchukue nimrudishe mali alitoka tafadhali tu.
Mama unajua mama unajua
Yale mumenifanyia yamenitosha, msiniongezee mingine. Nikupigie magoti chini.
mama saumu kali mama.
Nimpigie magoti.
Mama nitakusapoti. Kama huyu yuko na Husna mama.
Si unipatie mtoto wewe.
Mama lazima. Mama sema ndili naye mama, mtoe Husna. Utamtoa Husna au mtoi, eh?
Usinigonge, usinichape.
Eh?
Usinichape tafadhali, usinichape. Usinichape.
Hey.
Saumu kali mama yomea na saumu kisha huja kutuletea kesha hapa, si ndio? Nasikia kuna Husna Paloma sio na mkana chumba kimoja.
Yaani mulifanya njama ya kwanza mkaona sijafa, mumeingilia pili. Hata hii ya pili hamtaniua. Nipatie Husna.
Si hivyo. Si hivyo mama, si hivyo.
Sasa mama huyu lazima atamtoa Husna. Mama lazima atamtoa Husna.
Nipatie Husna wewe. Unajua hii saumu pia siku moja nitailipa. Hii siku moja ikienda bure nitailipa. Nipatie Husna wewe.
Haki pole.
Kumbe.
Usinichape.
Na mulianzaje anzaje kuishi na Husna kwa nyumba mwanzo? Huyu atazungumza huyu ama tutashinda hapa?
Ah, jibu. Jibu. Ongea, ongea, ongea sasa.
Si umzabezabe makofi huyu.
Sikuwa jifanya macho makavu, si ndio? Eh?
Ha?
Sikuwa jifanya macho makavu.
Mgeuze geuze huyu.
Haya, ongea. Mama.
Maneno ya mtoke mapuani.
Mama leo tuko Ramadhani. Eh, kidogo najizuia lakini sasa huyu itabidi sasa. Mamangu sio niko naye mama.
Wewe nipatie Husna.
Eh? Toa Husna yuko wapi?
Kama huwezi nipatie niambie yuko wapi nikamchukue mwenyewe.
Lazima hapo utasema msema kweli utajulikana hapa. Husna yuko wapi? Mama unajua niko naye mama, si ndio?
Mimi huyu jana nilimuona kwa mtandao vizuri sana.
Eh? Eh? Eh?
Simu ikikaguliwa kaguliwa, paka hata yale mambo ya pesa yanihusu, sijui 15,000 yanihusu.
No.
Nataka Husna.
Haya kuhusu kweli mama, lakini sasa toe Husna yuko wapi huyu?
Nipatie Husna wewe.
Eh.
Lakini Jack,
Jack nini? Jack nini? Nyamaza. Jack nini?
usinichape.
Jack nini? Eh? Oh, lizo huko ongea Jack, Jack nini? Eh? Hebu angalia juu. Sema Husna uko wapi? Sio ficha uso wako hapa. Nataka kuona ukisema Husna yuko wapi?
Tunataka sasa hivi atolewe apelekwe Mombasa sasa hivi.
Simunipatie Husna niende, ama bado mko na njaa, kama bado mko na njama hapa.
Njama gani mama?
Na simunipatie Husna, mwambie nipatie Husna niende.
Sasa ndio huyu hapo, muulize Husna yuko wapi, aende akamtoa Husna.
Wewe
Mama, sio niko nawe mama, niko mgongoni mwako mama. Niko mgongoni mama, lazima amtoe Husna huyo.
nipatie Husna.
Tena tumtoe tumpeleke kabisa mama.
Ama umezoea nikikupiga makofi ndio unaongea?
Hapana, usinipige.
Si unipatie Husna.
Usinichape.
Sasa waulizwa Husna yuko wapi?
Ni kama umezoea kuzabazabwa ndio uongee.
Umtoe. Eh? Eh?
Nikuzabe.
Waulizwa Husna yuko wapi umtoe. Simple. Eh? Lazima umtoe Husna aliko. Mama hivi waumia mamangu ankuja, anatoka mbali ankuja paka hapa. Nataka Husna mtoe aende naye kule. Unajua kimenuka huko. Si unajua? Kimenuka mama shindwa elezee. Sasa wewe utamtoa Husna. Manake utamtoa Husna aliko yani.
Simpe hata chance pia aongee. Mpe time aongee. Sema ako wapi Husna?
Lakini Jack.
Ah, Jack nini? Jack nini? Jack nini? Jack nini?
Na sasa siwache niongee.
Nasu.
Mpe time aongee.
Wewe ongea nini mama, mtoe Husna huyu mama.
Mimi nilikwambia umzabe makofi kitambo,
Mama niko na wewe mama.
Kwa nini
wewe pia nao
Eh?
unataka
Nini?
unamuogopa ogopa
niongee?
Kitu gani?
hapa.
Kitu gani? Kitu gani? Wewe unajifanya macho makavu. Si ndio?
Sijifanyi macho makavu.
Paka waambua kitu unashindwa kufanya hivi. Wewe sema Husna yuko wapi? Wacha story kibao hapa. Jack nini? Eh? Wewe unashindwa kusema nini?
Jack. Supe mama Husna.
Ah, Husna yuko wapi? Na pia ongea mambo gani wewe nawe? Ah. Mama sikiza, huyu ndo mwenye Husna huyo. Na lazima mtoe.
Wewe unipatie Husna.
Jack pia mama Husna.
Ah, Husna yuko wapi wewe pia? Wewe acha hiyo story. Huyu anajua pale Husna yuko.
Lakini usiseme mali yako.
Atamtoa. Eh? Wapi? Wapi? Nani yuko naye?
Wewe
Jack, lakini
Wewe nini?
nipatie Husna.
Eh? Nani? Eh? Wasema nini wewe?
Wa.
Kwa nini umezoea kuzungusha zungusha maneno kwa kila mtu?
mama, kuzungusha mama.
Mtoe Husna, mtoe
Jack
Husna
Husna.
anajua mali yako.
Ah, nini eh?
anajuaje?
Najuaje? Najuaje mimi? Najua bado yuko.
Kama mimi ndo nimemwambia mambo ya Husna sasa anajuaje?
Basi umwambie nipeleke polepole niseme mali.
Ah, wapi? Namjua mimi Husna mimi. Najua niko.
Mimi Jack ndo nimemwambia kenye kinaendelea kwa mitandao, hata hajaingia kwa mtandao tu anasema anajua mahali Husna yuko.
Utamtoa Husna, utamtoa Husna. Mama Saumu kadi atuharibia Saumu tu hapa eh?
Jack.
Tumfunga.
Jack.
Ah.
Jack toa Husna.
We nini bwana, mbona ingilia mambo mengine bwana? Husna yuko wapi?
Jack toa Husna.
Husna yuko wapi? Yuko wapi?
Jack toa Husna.
Husna yuko wapi? Husna yuko wapi?
Jack toa Husna.
Lakini mama, Jack anajua mali Husna.
Mimi niko wewe, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Jaka anajua nini?
Mama Jack anajua pale Husna ako.
Najua hapa si kwangu hapa.
Ni kwako.
Simukuja kwangu.
Nani alipanga nyumba ya Husna?
Mmepekua pekua mkaona Husna yuko wapi?
Nani alipanga rent ya Husna?
Eh? Nyamaza bwana, acha mambo mengi, sawa? Eh?
Wewe nipatie Husna.
Mama, wacha nikwambie ukweli.
Ah ah.
Mimi unajua kwa simu sikuona
Wacha nikwambie
Namtaka Husna mimi.
jina la Jack, sikuona jina la Jack likiingia mahali popote.
ukweli. Na sasa kwa nini unanitolea ukali? Si wacha niseme. Wacha
Wewe
Kwa simu sikuona jina la Jack mahali popote, nipatie Husna.
niseme.
alafu ajifanya macho
Kwa yangu
Haya,
makavu, eh?
mwenyewe ni ukweli, lakini
mpeni Husna, mpeni time Husna ongee. Ah, pea Husna.
Mamu.
Husna.
Huu mamu lazima ongee mamu huyu, amtoe Husna.
Mamu, mamu, mamu tupe time.
mama, wacha nikwambie ukweli.
Niambie.
Eh, nyamaza.
Jack anajua. Na tumwambie
Nini?
Na wewe umwache nafasi
niache niongee, kwa nini
Wacha ongee, anajua pale
aongee.
unanisukuma?
wa nani.
Nini?
Tumwambie niache.
Sasa sema Jaki gani?
Ah, hebu nyamaza pia wewe.
Jaki gani? Ah, Jaki gani tena?
Haya, tuambie.
Eh?
Kwani Jack ni wangapi hapa? Huyu anaitwa Jack.
Ah, tamtoa.
Lakini mama, Jack anajua mali Jack.
Mama sikia, mama sikia, mama. Ngoja mueleze mama. Mama sikiza, mama.
Si unaona sasa?
Mimi nakwambia mama nakusupport kabisa. Mwanzo Husna huyu lazima atolewe pale.
Sijakataa, wacha atuambie Husna yu wapi.
Eh?
Acha aseme Husna ako wapi.
Huyu lakini wageresha geresha tu huyo. Uone macho makavu huyo.
Mimi najua uko, hata ushaniambia gari unatoa, si ndio? Si tunaenda safari tuko nayo.
Mimi nauli natoa eh.
Sawa, haya. Mama, sema.
Na useme upuzi hapa sawa?
Usiseme upuzi. Wacha niseme ukweli na usinichape, usinitolee ukali.
Useme upuzi. Mimi nakwambia kusema upuzi mimi na
Usimchape wewe pia, wacha mtoto wenyewe aongee. Mimi nataka Husna, wewe bado unaleta leta vitisho hapa.
wewe pandisha paresha tu.
Unampandisha pandisha nini alafu akatae kuniambia mahali Husna yuko?
Mama nataka Husna twende, namtaka Husna. Mamangu nataka sikiza mama pole pole, namtaka Husna sasa hivi twende naye sasa hivi.
Mwache aongee niambie.
Sasa wewe sija kaongea mambo mengine hapa hapa hafai, unaona?
Si unaona sasa? Unaona sasa
Eh?
Si acha aongee basi, kama hayafai tutamwekelea makofi hapa sasa hivi.
ananisema.
Na ukaongea bado kuna makofi hapa wewe. Unasema makofi wewe.
Akiongea mambo yafai
Sasa unasema na niseme
Eh?
tunamwekelea.
Mimi nakwambia
ukweli.
Haya, mwache aongee, ongea
kuna makofi wewe.
Wacha
Eh?
mamu.
niongee.
Aongea.
Mama, kwa kusema ukweli, Jack anajua naishi na Mamu, anajua haya yote.
Sema mimi najua. Mimi najua.
Anajua.
Mama, hapa mkwangu hapa. Hapa mkwangu.
Hebu umesema?
Umemwona Husna hapa?
Anajua, Jack anajua.
Hebu.
Anajuaje?
Sasa si unaona anataka kunigonga.
Hebu ngoja wewe, tulia. Anajuaje?
Anajua naishi na Mamu, na Husna.
Kiaje?
Atakuelezea, anajua. Jack, usijifanye tafadhali, sema tu ukweli. Mimi sitaki nigongwe na mam tena.
Mama. Mamangu sikia, mama sikia, mama sikia. Mama, ai ndio muamini huyu.
Walai Mungu wangu.
Naomba usimamishe hii dunia mimi nishuke.
Mama, wamwamini huyu?
Hii dunia tu isimame niteremke, nimefika stage yangu.
Wamwamini huyu? Mama, wamwamini huyu?
Nimefika stage ya kushuka Jack.
Muongo wewe, sema ni uongo, sema ni
Si uongo.
Joshua,
uongo.
Sasa niseme ni uongo na
hii dunia isimame niteremke. Ati nini?
Yaani wewe mama unaamini mimi namshika Husna hivi nikaenda kamweka kwake huko?
Huyu mtoto yuko na maneno.
Eh? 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 Eh?
Hebu toka hapa. Kuja hapa mamangu.
Mama.
Zungumza, akugusi. Ati nini?
atanichapa.
Kaa hapo chini.
Unaona ananiangalia na macho mengine atanigonga.
Hebu kaa, kaa, niko hapa.
Kuja kae hapa. Kaa.
Kaa huko.
Cheki keti hapo.
Haezi kupita.
Cheki keti hapo.
Niambie.
Wewe nitakurukia kumfu wewe.
Unaona sasa?
Mama, naongea nini mimi? Eh?
Kumfu nini? Ulianza kumfu lini wewe?
Lakini Jack, sema ukweli, sema ukweli kama sijasema.
Macho yako, hebu
Juu mimi nitasema yote. Sema tu ukweli.
sema.
Ukweli gani wewe macho makavu
Sema,
Mamu
unaongea nini?
sema.
sema.
Macho gani mimi nitasema haki, mimi sitaki mama nigonge. Mimi nimechoka.
Sema.
Mimi nitasema ukweli sasa.
Funguka roho mamu.
Sasa si unaona anani point mimi.
Haya.
Huyu nitamtoa nje.
Nimefanya nini? Nimefanya nini mimi?
Nitamtoa nje.
Huyu aongee ukweli. Aongee ukweli. Mimi nilimshika Husna kamleta huko mimi kwako.
Ona, sikuangalii. Ongea nikimwangalia. Ongea.
Lakini mama, Jack anajua niko naishi na Husna.
Ehe.
Juu hata hiyo nyumba yenye tuko ni Jack mwenyewe ndiye analipa.
Astaghfirullah. Jack.
Mama. Mama tafadhali.
Wa.
Haya.
Mama saumu kali. Mama kaa chini. Mama nakuomba mama kaa chini.
Walai nafungua.
Mama nakuomba kaa chini mama.
Leteni maji ninywe, nafungua saizi.
Ah, mama nakuomba kaa chini. Ah, mama acha hizo.
Sitangoja jioni.
Lakini usifungue na mimi.
Mama acha hizo. Mama acha hizo.
Usinifunge mimi, fungua tu na Jack.
Nafungua. Jack.
Mama acha hizo. Huyu mwongo. Huyu mwongo. Yaani mama amini nitamshika Husna nimlete kwake. Nitamshika vipi Husna?
Na si hata mamu wanaongeanga kwa simu. Hata juzi waliongea na Husna kwa simu.
Na Husna.
Naongea na Husna lini? Lini naongea na Husna mimi? Lini naongea na Husna?
Unaongea naye, hata Paloma unaongea naye.
Lini? Lini?
Jack mtoto wangu. Msimamo wako ni gani? Nilishakuachia wanja. Nikakwambia muendelee na mambo yenu. Tena bado unazunguka kwa Husna mwenye ulikuwa umtaki mbele ya umati.
Mama huyu atukoroga huyu. Huyu ajua mamangu, eh?
Wanja chaka cha kudanganya.
Huyu msichana yojua mamangu sasa hivi.
Haya mama, hata mimi nisimame. Huyu anajua pali Husna yako Paloma.
Wewe tulia wewe, tulia, unajua wapi, najua wapi, najua wapi.
Halafu huyu ndio analipanga renti. Inaitwanga renti ya nyumba.
Mama tafadhali mama. Mama nini mbaya mama eh?
Alafu kitu ya mwisho hapa, waliongea na yeye akimwambia atamuoa, ataoa Husna hata akiwa bibi wa fifth, namba 5.
Mama nini mbaya eh? Wewe ukuja tukoroga hapa, si ndio?
Hapana.
Ukuja tukoroga hapa, si ndio?
Hapana. Ungekuwa mtu mzuri, ungenyamaza, ungenitolea ukali. Wewe ndio umenitolea ukali ndio ikabidi niseme. Lakini unajua mi leo
Yaani
Mamako,
najiondoa kwa hiyo story ya Jack.
unajitia macho
ona
Sema tu kweli
makavu, sio? Tena unalia.
mamako ndio analia.
unajua si macho makavu.
Jack, wewe ni
Mamako ndio analia.
Mama nini mbaya mama?
mtoto wangu ama nilibadilishwa
Mama nini mbaya mama?
No mamako.
hospitali wewe?
Sasa mama jameni.
Unajua naenda kufanya DNA, mimi siamini kama ni mtoto wangu.
Sasa mama jameni, saumu kali sasa hivi Ramadhani
Hey ma.
Nishafungua.
mama.
Kulia tu nishafungua, usijali. Jack unaweza nitendea kiasi hiki?
Sasa mama.
Mimi paka natukanwa Mikindani. Jack mimi natukanwa Mikindani, kumbe ni wewe unanikoroga hapa.
Mama huu ndio koroga huu mama, huu ndio koroga mama.
Paka napigwa simu kama nimekaa hapa Jack.
Ona paka mamangu alia ananiuma kiasi gani? Mama yalia sababu yako, wewe ndio ulikoroga mama.
Ai jamani. Wewe siamini kama wewe ni mtoto wangu. Siamini. Siamini walai. Ama mimi nilibadilishwa mtoto hospitali. Jack, nikorogwe na watu wengine, madada zangu, ndugu zangu. Mpaka dakika ya mwisho nimekuamulia mtoto wangu juu maisha yako unayataka wewe venye unataka, nikupatie kila kitu. Nijisacrifice mpaka zenye tumetafuta naye nikupatie roho safi. Jack, mtoto wewe unasikia venye natukana mpaka nataka kupelekwa polisi. Unajua mpaka unamlipia nyumba mahali anakaa. Mi kila mahali nimeitwa majina yote, nimeshukuru juu ya wewe Jack mtoto wangu. Kila mahali tukienda mimi nakudefend Jack. Sasa unanifanya nataka kuua mtoto wenyewe hapa. Ha? Tena toka nikuja na kwambia nimempigia, unanifanya nataka kumuua hapa. Jack, nimeshafanya vituko juu yako lakini imefika mwisho.
Mama sasa kwamba nini unielewe jamani mama.
Nakwambia imefika mwisho ndugu yangu.
Mama nini mbaya na mimi mamangu jamani, nini mbaya na mimi eh?
Kenye ufanye Jack.
Kila mmoja amenitema, kila mmoja eh?
Kenye ufanye.
Mpaka mama unitema, wewe ndo wa mwisho kubaki unanitema vipi mama?
Wacha nikwambie, nipatie tu Husna nirudishe kwao. Wacha nikapigwe mawe huko, nitavumilia. Nikishamrudisha ende umchukulie na huko.
Sasa mama iweje tena?
Mkianza maisha yenu mimi sitashughulika. Ukamchukue peke yako kwa babake.
Cheki, nipe simu yako.
Mama iweje mama sasa? Mama itakuwaje mambo haya tena mama tena?
Ama ni aje? Si anipatie mtoto wenyewe nirudishe akamchukulie na huko.
Nipe simu yako Jack.
Tafadhali tu. Hata mamu pole.
Mwisho bana mambo gani tena?
Pole mtoto wenyewe, umesikia? Pole.
Nipe simu yako Jack.
Jack, yani unizungushe wewe, utakuwa tu kila siku unanikosanisha na watu, unanikosanisha na watu. Ati na kuprotect mtoto wangu. Nitakuprotect mpaka lini? Na wewe utakuja ni protect lini kama mimi mamako?
Mamangu unajua mama nakupenda. Unajua mama mimi niko naye kabisa.
Huo upendo wako wa mdomo achana na mimi.
Wewe ndio umesema na mimi mama. Lakini mama sikia,
Jack, unipendi kulingana na venye nakupenda.
mama kila mmoja amenitema sasa unaona?
Lakini unajua huo upendo kila siku kukikucha unaudondoa tu. Unaudondoa tu.
Mama tafadhali.
Unazidi kuudondoa. Walai haya mambo yakianza nimeonekana mbaya sana.
Mama tafadhali nakuomba.
Lakini nilikuwa najaribu kuambia umati wa watu kuwa huyu mtoto wangu namjua. Hakuna mwenye alikuwa ananielewa. Dakika ya mwisho hiyo ni wewe ndo unanisaliti. Tena uchukue Husna wao wenyewe na Paloma huyo msagaji. Unajuaje kasha sagwa huko? Mtoto wenyewe sasa kama nimempata amesagwa, nikimrudisha Mombasa, arudi Nairobi juu ya usagaji. Nitaanzia wapi Jack mimi?
Mama nahisi hukumu kabisa, nahisi hukumu moyoni mamangu. Mbona mama ulie? Mambo kama madogo tutatatua tu mama.
Haya ni mambo madogo Jack.
Tutatatua mama, tutatatua mambo mama.
Haya ni mambo madogo.
Lakini mama tutayatatua. Kuna jambo kweli hazitatulika mamangu eh. Tutayatatua mambo mama. Eh? Sasa huyu kaja hapa kutukoroga mama.
Walai kama wale wenye hawana watoto wanaomba
Eh?
Jack, sikukoroga.
watoto. Sisi wenye tuko nao vichwa vinawaka moto.
Ungeambia mamako mapema, hizi vitu zote hazingetokea. Ungeambia mamako.
Tasa mali yuko analia apatiwe hata kiwete. Unasikia? Apatiwe hata mwenye ako na jicho moja. Tasa. Lakini sisi tumepewa vichwa vinawaka moto.
Mbona mambo yananizonga hivi?
Mpaka mtoto wako anakusaliti.
Panja, Jack, mbona ukuambia mama hii maneno mapema?
Saidie kitambaa.
Mbona ukuambia mama hii maneno mapema?
Toka nimekuja hapa ananipaka mafuta tu.
Inaniuma sana.
Ananipaka, niambie ningekuwa siko kwa saumu ningemuua. Nilikuwa nimeheshimu saumu yangu ya siku ya leo, lakini tayari nishafungua. Hii ni deni nitalipa.
Inaniuma sana roho. Inaniuma roho sana mamangu. Naomba unisamehe mamangu.
Mbona ukumwambia mapema? Maana ungemwambia mapema hii story ingeisha.
Mama naomba msamaha mamangu, naomba msamaha. Nimekukosea sio?
Mimi hata nikiwa na Husna niliambia Jack mwenyewe ambie mamake niko na yeye.
Lakini huyu ndo ametukoroga hapa huyu.
Juu Husna ni mamake ndiye alimtoa huko. Nilimwambia ananipeleka tu hivi hivi. Si
Jack,
Na asua, ngoja.
nilikwambia Jack, sasa inataka kuuliwa, wewe uko tu hapo umenyamaza na unajua kila kitu kinaendelea.
Asua kabisa kabisa.
Sasa ningeuliwa.
Wacheni kelele, wacheni kelele.
Sasa mamu.
Nyamaza. Asua kabisa mamu. Mamu. Saizi juu nyinyi ni watu wa manjama. Njama yenu sasa sasa ni gani? Na usinifiche.
sema leo ukweli.
Juu tena sasa ukinificha tena nikuje nijue ukweli. Heri uniambie ukweli tu hapa. Njama yenu leo ni gani?
Hakuna njama, lakini Jack mwenyewe aliongea na Husna.
Na kwa nini aliambia Husna aishi na nyinyi asiishi na mimi? Kwa nini uliambia Husna aende?
Husna hata venye alitoka, mi hata mali nilikutana na Husna akilia. Sasa ni venye sasa nilishamuona na ilikuwa usiku. Akaniambia tafadhali nipate tu mahali pa kulala. Mi nikamuingiza kwa nyumba tukakaa naye. Na si nini anaongeanga na Jack. Hata Jack kila siku, hata jana ndio aliongea na Jack. Akiambia Jack hizo maneno zote. Niliita Jack nikamwambia hata ile siku ukinigonga hapa si mambo ingine nilileta. Jack alikuwa anajua mahali Husna yako. Alikuwa anajua. Sasa nilikuwa najaribu nikuelezea na nikaona uko juu. Mimi nilipunguza naye nikaenda nayo tena sikuongea.
Mama, unajua uko na mjukuu mwingine huko Paris.
Ati nini?
Nyamaza wewe sasa. Mambo gani unamwaga mtama wewe?
Uko na mjukuu mwingine huko Paris.
Mjukuu mgani tena?
Jack, mbona mwambie mama vitu ukweli?
Sasa unamkoroga.
Walai mimi Jack nilikuwa mimi sikujui Jack.
Yaani unakoroga kutuvuruga nini?
We ni Jack wangu ama ni Jack mwingine? Mimi sikuelewi.
Mama achana na huyu mama.
Mjukuu gani tena?
Achana na huyu.
Kwa hivyo niachane naye, lakini nikija kuyasikia baadaye yasilipuke.
Hiyo ni kitu ya ukweli ambayo tulipitia simu yake tukapata ako na mtoto na msichana ambaye anaitwa hivi.
Vani ama Ivani.
Sasa hiyo unakuja kumwaga mtama, kuna mahali mengine huwezi ongea mambo kama hayo.
Vani
Sasa mamangu mimi ndo ningemwambia mambo hayo, unaona?
ambaye amesimamia biashara zake pale ng'ambo, ndio bibi yake tena. So amezaa na yeye mtoto.
Nani yule maneja wake? Yaani Jack umezunguka paka ukaenda kulala na maneja yako mkazaa naye mtoto.
Mama hajafikia hapo mama. Ilikuwa nikueleze lakini kwa bado mama tafadhali. Si ndio mama, ilikuwa nipate wakati mzuri kueleza mwenyewe.
Si mtu huyu mtoto si anapenda kufyonza. We kila shimo tu, shimo lako baya ni la nyoka. Lakini shimo lolote tu unaliingilia wewe. Baya tu lenye litatoa kichwa nyoka ndio utatoka mbio, si ndio? Lakini lisipotoa kichwa nyota tu, wewe kazi ni kufyonza tu. Una adabu.
Uko ready kupeana Husna?
Husna naye ananipea
Kwa hivyo kutoka hapa ni kwenda upeane Husna. Utapeana Husna, unaenda kupeana Husna.
Sasa mama, mimi Husna kama utanipa radhi mwanzo nikupe Husna mama. Naomba radhi mwanzo.
radhi ya nini?
Ndio tuweze safari hata kama Husna nenda.
Jinsi ulivyonikanyaga nikupe radhi sahihi. Uko na akili taira wewe.
Sasa uona
Sasa wewe unajua roho yangu inafikiria nini?
mamu, kama usingelikuja hapa mambo haya yangetokea mama.
Mamu, asante.
Kama usingelikuja haya mambo
Asante sana.
Na sasa wewe si ungeongea na mamako umwambie ukweli?
yangetokea. Sikuwa
Yangenipigia niambie iko hivi na hivi na hivi na kuja yeye mwenyewe tuongee. Wewe ulimficha, kwa nini ulimficha? Ungemwambia haya yote angetokea.
Mimi kukuja hapa naja nikijua mimi ndo naleta news. Mtoto wangu hajui lolote. Tena ungeona venye amenificha nikiingia hapa hajui lolote. Hata kwa mtandao yeye hajaingia hajui kenye kinaendelea kwa mtandao. Kwa hivyo mimi naonekana duzu tu hapa. Naongea na nyinyi na mimi ni duzu.
mimi ningetafuta tu wakati wa kumwelezea mama.
Mimi ni duzu, Jack, mimi ni mamako lakini duzu. Si ndio?
Sasa mamu, naomba nipe nafasi niongee na mama. Wewe tafadhali, wewe sasa naona umetukoroga kabisa mama. Wewe fadhali tu nenda nje. Nenda nje mama. Mama naomba msamaha. Mama naomba msamaha mama.
Wah, my dede.
Mama naomba msamaha.
Aliye na mama hashukuru. Maana unaweza kosea mamako na baada ya kusamehe. Usiwahi taka kuona mamako akimwaga machozi mbele yako. Director, sina la kusema. Mimi sina la kusema.